Kufuatia mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kupigwa risasi na watu wasiojulikana jana huko Dodoma, bunge limeitaka kamati ya ulinzi na usalama ya bunge hilo ikae na kuzungumza na vyombo vya ulinzi na usalama ili kupata taarifa kamili ya mambo haya yanayochafua taswira ya taifa. Ombi hilo limetolewa na mbunge wa Nzega Mheshimiwa Hussein Bashe wakati akiomba mwongozo wa spika bungeni mjini Dodoma, huku akielezea matukio kadhaa kama hayo ambayo yamewahi kutokea huko nyuma.
Kumekuwa kukitokea matukio mbalimbali ambayo sisi kama wawakilishi wa wananchi tuna wajibu wa kupata taarifa sahihi juu ya mwendelezo wa matukio haya ambayo yamekuwa hayana hitimisho. Mheshimiwa Spika, hapa kama utakumbuka, muda mrefu wabunge na Watanzania walijadili kupotea kwa mwananchi mmoja, alikuwa anaitwa Ben Saanane. Lakini baada ya hapo alitekwa mtu anaitwa Roma Mkatoliki. Mheshimiwa Spika, vyombo vya ulinzi vilianza uchunguzi, lakini jambo hili halina majibu mpaka leo. Mheshimiwa Spika, Waziri Nape Nnauye alitolewa bastola hadharani na aliyemtolea bastola hatujasikia kufikishwa katika vyombo vya ulinzi wala any statement ya hope.
Aidha, Mheshimiwa Bashe amesema matukio haya yanaharibu heshima na taswira ya taifa letu.
Mheshimiwa Spika, jana amepigwa risasi Mheshimiwa Tundu Lissu ndani ya majengo ya nyumba ambazo ni za mawaziri na viongozi. Mheshimiwa Spika, sisi tunawakilisha Watanzania milioni 50. Sisi watu 300 na kidogo tulioko mbele yako Mheshimiwa Spika, we represent the interest of this country. Matukio haya Mheshimiwa Spika yanaharibu heshima ya taifa letu. Ningekuomba kama utaridhia na wabunge wataniunga mkono, uitake kamati yako ya ulinzi na usalama ya bunge tukufu hili ikae ikutane na vyombo vya ulinzi na usalama tuweze kupata a complete information juu ya mambo haya yanayoendelea katika taifa letu, ili Watanzania na sisi waheshimiwa wabunge tuwe na uhakika, kwa sababu hali inavyoendelea hakuna mtu mwenye uhakika na maisha yake ya kesho. Mheshimiwa Spika, dhamana tuliyopewa sisi wabunge na chama chetu ambacho mimi na wewe tunakiwakilisha, tumepewa dhamana ya kulinda mali na usalama na raia wa nchi hii. Mheshimiwa Spika, bunge lako hili li provide leadership. It's a high time kamati yako ya ulinzi na usalama iweze kuchukua charge. Mheshimiwa Spika, naomba waheshimiwa wabunge kama wataridhika na jambo hili waweze kuniunga mkono katika ombi hili. Natoa hoja. Nashukuru.
Baada ya ombi la Mheshimiwa Bashe, Mheshimiwa Spika Job Ndugai aliridhia ombi hilo na kuiagiza kamati ya ulinzi na usalama ya Bunge ikiongozwa na Mheshimiwa Adadi Rajabu kukaa na kukutana na vyombo vya ulinzi na usalama vya taifa na kisha kupeleka mrejesho bungeni kwa ajili ya kujadiliwa kabla ya bunge kuahirishwa wiki ijayo.
Mimi nashukuru sana, ni jambo zuri na bahati nzuri mmeliunga mkono karibu wabunge wote kwamba jambo hili liende kwenye kamati ya ulinzi na usalama. Mwenyekiti Mheshimiwa Adadi Rajabu leo yupo na amesikia, kwa maana hiyo naagiza moja kwa moja kamati ya ulinzi na usalama baada ya saa moja kuanzia sasa wao wakutane katika ukumbi wao wa kawaida ambao wamekuwa wakiendelea na kamati zinazoendelea hivi sasa, ili waanze kuona namna gani ya kulisimamia jambo hili, na watakapokuwa tayari kabla ya bunge hili kuahirishwa Ijumaa ijayo, basi kamati ya ulinzi na usalama watueleze nini hasa na wamefikia wapi katika jambo hili kama lilivyotolewa na Mheshimiwa Bashe. Kwa hiyo hayo ndiyo maelekezo yangu.